John chapter 5. John chapter 5 verse 2 to 8. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwao kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. 8. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Verse 8. Yesu akamwambia, simama, ujitwike godoro lako uende. Father, in the name of Jesus, bless thy word. Use me as your servant. Give me the spirit of revelation so that I may speak thy word with boldness and revelation. Let all the glory return to you, Jehovah. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari mwingine baadaye, lakini nataka niongee na wewe ambao unayenisikia. Biblia inasema huko Yerusalemu kulikuwa na birika. Kwa lugha ya Kiebrania ilikuwa inaitwa Bethesda ama mahali pa utakaso, na inasemekana katika ile birika, nje yake, si ndani, halo, nje yake kulikuwa na jamii kubwa ya watu ambao tunaanza kuhesabiwa hiyo jamii ilikuwa namna gani. Inasemekana hiyo jamii ni ya watu waliokuwa wagonjwa, ambao kulikuwa na viwete wasiohesabika, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na watu waliopooza nje ya birika. Biblia inasema wakingoja maji yatibuliwe, kwa maana kuna wakati malaika wa Bwana alikuwa anashuka, anakuja, anaingia kwa ile birika, anatibua maji, na mtu aliyekuwa anaingia wa kwanza ndiye alikuwa anapona. Kwa hivyo pale masharti ilikuwa ni kuingia ndani kwa birika, si kukaa nje. Halo, pale masharti ilikuwa ni kuingia ndani, si kukaa nje, si kukaa nje. Watu walitoka mbali wakaja, lakini wanakaa pale na shida sana, kutojua kana kwamba ndio shida yako itoke ni uingie ndani ya birika.
Kuingia ndani. Nataka kuongea na wewe. Birika inamaanisha birika ni sawa na kusema kanisa, ni sawa na kusema madhabahu ya Mungu aliye hai, ni sawa na kusema nyumba ya Mungu. Sasa watu wakakaa nje ya birika. Nataka ujue ya kwamba watu wamekaa makanisani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe, watu wamekaa makanisani lakini hawataki kuingia ndani mahali Mungu yuko. Watu wako kanisani lakini wako nje ya mahali Mungu yuko. Watu wako misikitini lakini wako nje ya mahali Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe ya kwamba Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikaa miaka 38 birika. Waweza ukawa Mkristo na ukakaa miaka mingi ukiitwa Mkristo, lakini shida uliyobeba maishani mwako wakaa nayo na inakutesa. Unakaa, yes, wabebana na Biblia kila wakati unaenda nayo, lakini hausaidiki. Ya, wewe ni Mkristo unakaa kwa birika, lakini hujaingia ndani. Unaweza ukawa unahubiri, unaweza kuwa naomba, wewe ukawa unaombea watu, ukawa unahubiria watu, lakini ile neno haikusaidii. Kwa sababu gani? Ulikataa kuingia ndani, unakaa nje. Unaweza ukawa unaombea watu, lakini hata wewe ile hali unaokaa hata huwezi kusema ile hali ulionayo, kwa sababu wewe mwenyewe ulikataa kuingia ndani kwa birika. 38 years mtu anasaba, mtu anayejua ukweli lakini ukweli umweki huru. Mtu anayejua kuna uponyaji lakini haponi. Kwa sababu gani? Hajaamini uponyaji, hajakuwa na imani. Anasimama na yale maneno watu wanasema, Mungu saidia wale wanaojisaidia. Kuna mstari unasema hivyo, hiyo ni maneno quote za watu. Waweza ukatoka mbali, watu wanatoka mbali all the way, wanakuja kuona baba yetu Pastor Raila, lakini mtu anarudi tena na shida yake. Watu wanatoka all the way wanaenda Uganda kuona Kakande, lakini wanarudi na shida. Watu wanatoka hapa wanaenda Nigeria, lakini wanarudi na shida. Watu wanatoka hapa wanaenda all the way kuona Benny akikuja, lakini wanarudi na shida. Kwa sababu gani? Wanaenda na wataki kuingia ndani mahali Yesu yuko. Niko hapa niongee na wewe, ndio shida yako ije, kilio chako kije, lazima uingie ndani mahali Yesu yuko. Haleluya. Biblia inasema akakaa pale 38 years na shida yake. Uko hapo twakujua wewe ni Mkristo, wafuata dini ya babako, dini ya mama yenu, lakini hakuna kitu nasaidika. Badilisha mawazo, change your mindset. Hallelujah. Hii ni dini ya baba yetu, hii ni dini ya mama yangu, lakini mindset yako yatembea na dini ya baba yako, na hakuna kitu nasaidika. Shida iko juu yako. Niko hapa niongee na wewe, ukibadilisha mawazo yako na ujue kuna nyumba ya Mungu inaitaniwa na jina lake, mahali aliyoweka jina yake, ukija tambua.
Amen.
Wakati wa kuanza story, wakati muujiza wako umefika kwa mlango, si wakati wako wa kuanza kupeana hadithi. Niliokoka miaka fulani, nimekuwa kwa hii kanisa miaka fulani, nimekuwa nikiosha kanisa, nimekuwa nikitoa fungu la kumi, nimekuwa nikitoa sadaka, nimekuwa nikifunga. Hatuna mambo ya story. Yesu akipita, patia Yesu nafasi yake, afanye kazi yake kwa maisha yako, kwa shida yako. Wacha kupeana story wewe. Hadithi haitakusaidia wewe. Hadithi itakusaidia. Akasema sina mtu wa kuniingiza. Yesu akumuuliza, uko na mtu anakuwekanga? Kuna mtu alikuleta hapa? Yesu alikuja na jibu moja, wataka kuwa mzima. 38 years na achoki. Uko kwa hiyo ugonjwa miaka ngapi na uchoki naye? Halo? Halo? Uko kwa hiyo shida miaka ngapi wewe? Kuna kitu kinaitwa kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Kuna mambo yanafika mahali. Biblia inasema in First Samuel chapter 3 inasema wana wa Israeli wakachukua siku wakafunga, wamtafute Bwana, wakachukua maji wakamwanga, hakuna kitu kilitendeka. Wakamwambia Samueli, usichoke kulia kwa sababu ya yetu. Samueli akaangalia akaona hizi mambo na maombi yataka dhabihu. Biblia inasema akachukua kondoo wa mwaka moja akamtoa, alipomweka kwa madhabahu. Naomba unielewe, na wale ambao wanatafsiri neno vibaya uelewe. Watu wanatafsiri neno ya kwamba yani wewe toa dhabihu, toa sadaka, watoa popote. Pana, lazima ujue katika madhabahu ya Mungu aliye hai lazima Mungu anene. Kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanatoka all the way wanaenda Shilo? Ndio kulikuwa na madhabahu. Kwa nini wakawa wanaelekea Yerusalemu? Kwa sababu ndio kulikuwa na madhabahu na ndio Mungu alikuwa ameweka jina lake. Kutoa sadaka zako njiani, kupatana na mtu aende wasaidie, hizo si sacrifice. Biblia inasema Samueli alipoelezwa akaona hizi mambo ya kuomba ni mambo ya dhabihu. Akajua hii shida tunaweza malizana nayo ya hawa maadui wanaitwa Amori, ile njia tunaweza malizana nayo ni kutoa dhabihu. Akachukua kondoo akachinja, akaweka kwa madhabahu. Biblia inasema alipokuwa anatoa, Wamidiani wanakuja kwa mshindo, lakini wakiwa karibu kukawa na tetemeko kubwa, wakapigwa wakawana wao kwa wao. Kwa sababu gani? Kuna dhabihu. Ninaongea nikisemaje? Kuna mambo yanaweza kuona imefika mwisho, ukakimbia nyumbani kwa Bwana ukaleta dhabihu kwa Mungu. Kuna mambo unaweza kuangalia ukaona hii nimebadilika isaidiki, ukachukua zamu ya siku mbili tatu ukanena na Bwana. Yesu akasema mapepo mengine kama haya haitoki ila kwa kufunga na kwa kuomba. Hiyo shida yako uliichukulia hatua ya maombi. Sinaongea na wewe. Halo. Hebu salimia rafiki yako muulize umeichukulia hatua. Kuna watu wanatembea na Biblia, wanatembea na ushuhuda mkubwa, lakini sahani haiwezi pita. Akiona sahani hivi maji yanaanza kutoka. Akiona matunda kidogo maji yanatoka. Yaani hakuna siku sahani inaweza pita kwake. Kuna mambo mengine unahitaji uichukulie hatua wewe mwenyewe. Uchukue hatua ya kuomba, uchukue hatua ya dhabihu. Na kuuliza hiyo shida uko nayo, ulichukulia hatua. Huyu mtu nampenda, alipojua shida yake iko, alitoka na shida yake akaibeba akaipeleka madhabahuni, akabeba shida yake akaipeleka kwa birika. Shida aliyofanya ni kutoingia ndani. Sijui kwa nini hakuketi hapa karibu hivi, akakaa hapa karibu na anajua zime na Biblia inaweka vizuri. Yaani wapendwa, roho ya mazoea ni mbaya, roho ya mazoea ni mbaya. Biblia inasema vizuri, ikifika saa 6 si anaweza angalia.
Akaning'inia hapo, na ikiwa karibu tu kuelekea kanisa tu, alikaa mbali na birika, akafikiri saa hii ikifika atakimbia. Hapana, akamgonga 38 years. Shida yako ya kulia umekuwa nayo muda gani? Nakuuliza, umelia muda gani? Umetumia ujanja wako wa akili muda gani? Umetumia masomo yako kiasi gani? Hiyo shida umekuwa nayo, ukaita watu wa family mkaketi, imesaidia? Mmekusaidia. Yesu yu hai leo sasa. Nataka nisome Zakaria chapter 9 verse 10 inasema hivi: na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Ibrahimu, na farasi wawe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali nanyi, naye atawahubiria mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mito hata miisho ya dunia. 11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Inukieni ngome, ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia marudufu. Nataka kuongea na wewe mpendwa unayesikia. Biblia inasema na magari ya vita itaondolewa mbali na Ibrahimu. Nimekuja kuongea na mtu, maisha umekaa, maisha ya vita, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kulia. Jehova ninayemtumikia amenituma niongee na wewe ya kwamba mambo ya vita Jehova ataiondoa mbali na wewe. Nimekuja kuongea na maisha ya mtu, umekaa maisha ya kulia, umekaa maisha ya kung'ang'ana, umekaa maisha ya vita all the time. Jehova amenituma nitabirie maisha yako mambo ya vita, mambo ya vita kuanzia sasa. Jehova anaondoa vita mbele yako, hautapigana wewe. Jehova amenituma niongee na wewe maisha ya kuishi maisha ya kung'ang'ana na ndoto mbaya, kung'ang'ana na wachawi, kung'ang'ana na waganga, vita si vyako. Jehova amenituma nitabirie maisha yako, vita vyote atavimaliza. Nasikia spiritual fear. Vita vyote umekuwa navyo, Jehova anaenda kuvikana. Vita vyote vimeelekezwa kwako, Jehova anaenda kuvikana na wewe. Vita vyote, kilio chote umekuwa ukilia, Jehova anageuza kilio, anakielekeza kwa wengine. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na magari ya vita nitaliondoa liwe mbali na Israeli, na farasi wawe mbali na Israeli, na upinde wa vita utaondolewa mbali nao. Kuna watu wanaishi maisha haya na uko hapa. Halo, sina ongea na wewe. Kuna watu wanaishi haya maisha, usiku akiamka.
Kama uko hapa na ndoto mbaya, na kutangazia leo, ndoto zitaisha. Naongea na kila maroho ya kuota ndoto mbaya. Leo inaanza hapa, hauoti ndoto mbaya tena. Ndoto za kunyongwa, ndoto za kukimbia, ndoto za kukula chakula ambao ni usiku wa manane. Unaleta chakula ambao hujui ilipikwa wapi. Niko hapa kusimama kinyume na kila aina yote ya ndoto. Ninaishika mateka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya ndoto mbaya haina mamlaka juu yako wewe. Na kila vita, anasema mambo ya mishale hiyo itaondolewa kwako milele.
Amen.
Yaani saa zote unakaanga kama hauna amani. Wewe unaona kila kitu yako inaenda. Sasa tumekuotana ndoto za kitu. Naona watu wakikufa. Naona watu mkikimbizana na wao. Sasa tumekukimbizwa usiku. Nimekuja kuongea na wewe. Vita vya usiku. By the way, hebu nikwambie kitu. Sote tukiokoka, ukiokoka ukijafanyika mtoto wa Mungu, wastahili kulala usingizi fofo kama mtoto asiye na maradhi aliyezaliwa vizuri, mtoto mdogo.
Amen.
Unipungia mkono. Wastahili kulala hivi. Haustahili kulala usiku umeshinda ukifanya kazi. Halafu mchana umeshinda ukifanya kazi, usiku unakimbia. Sasa unakumbuka miti unaruka juu, unaruka unachuka, mara unakimbia kwa mahali unaruka. Mara unaona ukiendesha gari ambayo zinaenda spidi, mara unaona ukipaa juu. Wengine wanaona wakicheza mpira mpaka anapiga mwenzake teke pa. Cheza mpira. Na wewe hakuna siku umecheza mpira. Halo? Niko hapa naongea na wewe. Wengine wanaona ndoto wakirudishwa primary ndio walikuwa wanasoma. Hiyo ni roho ya kurudi nyuma. Kasichana hapa anaona akiwa shule, anaona akiwa kwa klasi ya kusoma. Mpaka kwanza anaona amefanya kazi bila amesoma vitabu kwa haraka apite mtihani. Ndoto za kurudi nyuma. Madhabahu ya kwenu na utoto ingali na kufuata. Ninaongea na wewe. Unaotaka ukirudishwa shule primary. Unaona ukikimbizwa, unaona saa zote jeshi kubwa la kimbizana wewe. Na uko hapa na Biblia umebeba washi. Hao ni watu waliokamilika lakini hawajaingia ndani. Hao ni watu waliokamilika bado wanaendelea na shida yao. Umemaliza miaka 3, unaelekea 38. Nimekuja kuongea na wewe, kila aina yote ya ndoto mbaya leo zinaachwa hapa. Kila aina yote ya ndoto mbaya zinaachwa hapa. Kila aina yote ya kukimbizwa na mafarasi unaacha hapa. Maana Mungu anasema na kila aina yote ya farasi itaondolewa mbali na Israeli. Amen. Ukiandika business unaona kumeibiwa. Basi tumaliza mwezi business unafunga. Inamaanisha uliona duka ikiibiwa. Kwa hivyo ni ulimwengu wa giza ulikuwa unakuja kuiba na kweli umeenda na vitu vimeenda. Unaota ukiona mzee wako amekisi mtu mwanamke mwingine, unaamka unamkuta unamkuta kwa hapo bila kujua kana kwamba hiyo kisi ni kumaanisha anaenda na mwingine. Yeah. Unamuona mmelala na unaona na kisi watu wengine. Ndoto ya kuonyesha mzee anaenda katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kimeumbika. Unajua kuna watu ambao hawajui chochote unaona kinaendelea hapa duniani, huwa kwanza kuna kamati iketi katika ulimwengu wa roho. Kuja nisikia wewe. Chochote unaona kinakupata, kuna kamati iketi. Can I put you? Biblia inasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano kwa Sawa? Kamati ya keti ikasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakarudi hiyo kamati ya keti ikaona ni vizuri, mtu ameteseka sana, watoe Yesu akuja akupe kwa wewe. Hiyo kamati. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unaona kinaendelea, kuna kamati, kile kizuri, kile kibaya. Hata wewe kuna kamati ulikuwa nayo leo ama juzi ama juzi, kuna kamati ulikuwa nayo ukasema leo utakuja kanisani na utakosa. Na ukapitisha ndio ndio kuchelewa. Kile chochote unaona kikiendelea, kuna kamati. Na usipojua kana kwamba kamati ikipitishwa ni lazima ya itimize ile masharti imetuma kufanya. Kwa hivyo ukiona ndoto, jua already kuna kitu kimepitishwa, kuna kamati ilipita na wanatafuta kutimiza kile ambao wametania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile kinahitajika ni kuchukua hatua, kujua ya kwamba hata kama kuna kamati. Halo, wengine wanaota viatu vyao vimeenda. Viatu unaona vimeenda. Ukitoka siku umeota hivi, unajua inamaanisha viatu vyako vimeenda. Wengine wanaota wanavaa nguo zimeraruka, unajua inamaanisha umasikini uko njiani. Aibu. Nguo zimeraruka. Unaona umevaa nguo zimeraruka kabisa, matambara matambara. Unaona ukitembea miguu chuma bila buti, hauna viatu. Umasikini unalia, unakupandia. Kama utachukua hatua already umasikini unakuja. Unaweza kuchukua na moja ambayo itafanya mpaka vidole zako ziende. Uliota ukitembea miguu chuma, hauna viatu. Ukaota ukiwa umevaa nguo za matambara matambara. Ukaota umenyolewa kibaya. Hai. Na unaona kama ni vitu vya kawaida. Hiyo ni kamati imepita inakuja. Leo niko kinyume cha kila ndoto zote Bwana alituma kwa hiyo kazi.
Amen.
Naongea na mtu unayesikia. Nasema leo nimekuja kinyume na kila ndoto zote uliyoota ambayo sitoki kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Hauwezi ukaendelea kuteseka ukiwa mbirikani. Haleluya. Si unipungie mkono nasema huwezi endelea. Inua mikono sema siwezi endelea kuteseka mimi. Nikiwa kwa birika nitaingia ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey! Hauwezi kukaa kama huyo mtu aliyekaa 38 kwa birika. Ingia ndani. Angalia mtu mwambie ingia ndani. Siongee na mtu mwambie ingia ndani. Kwa birika. Sika nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wacha nisome hii mstari mwingine. Nataka niongee niseme nikimalizia. Mpendwa, siku ya leo ni siku yako. Kile kiko ni kujua uko wapi. Hauwezi kuendelea kuteseka ukiwa nyumbani mwa Bwana. Hauwezi kuendelea kuteseka Yesu akiwa amekukimbia wewe.
Amen.
Kile kiko ni kutambua Yesu ni nani na una ushirika gani na yeye. Je, ako ndani yako ama ako nje? Haleluya. Hauwezi. Nasema hauwezi kuendelea kuteseka. Yesu alikufa kwa sababu ya wewe.